Ndiyo bwana, ulisema baadaye una mazungumzo na mimi. Haya, ongea bwana, nakusikia, ongea.
Mzee wangu, wahenga wanasema teke la kuku siku zote alimuumizi kifaranga wake, lakini wewe unamuumiza kifaranga wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha yule kinyago uliomkaribisha hapa, sijategemea na wala sijafikiria kama unaweza kumkaribisha hapa kinyago yule
Nani?
Tabu.
Mwanangu. Kile kinyago? Eh? Ah. Tabu wazazi wake wamekufa. Na wazazi wake walikuwa karibu sana na mimi. Hawapo duniani. Tabu akae wapi sasa? Kama hakuja kukaa hapa. Hivi kosa langu liko wapi hapa? Hapo kuna tatizo kweli? Hakuna tatizo kukaa hapa.
Lakini baba, yule si wana kibanda chao kipo pale, anashindwa kukaa kwenye kibanda chao.
Pamoja na hayo, pale pale kwenye kibanda chao wazazi wake ndo wamekufa pale pale. Wale waua sisi hatuwajui. Leo akakae peke yake pale. Wale waliomuua wazazi wake wakija kumuua na yeye. Mwanangu, yule mtu sio paka umtupe yule, hapana. Akae hapa mpaka atapopatikana ndugu zake atakwenda, lakini sio tumtelekeze tu hivi, sio hivyo mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa, ila
Ila nini?
mpe onyo.
Funga domo lako, funga domo lako kwanza. Huyo Tabu na Samia wako wapi?
Wameenda mtoni.
Wako mtoni eh? Sasa nakuomba tafadhali, awepo Tabu asiwepo Tabu, kauli zako hizo ulizosema sasa hivi sitaki kuzisikia tena. Huu ni unyanyasaji mkubwa tu huo. Nenda kaendelee shughuli zako, kaendelee na shughuli zako, sitaki tena kukusikia tena, sitaki. Oh.
Sikiza kwa kitu kimoja. Unajua yule mbwa akachoka ndani unamchelewesha. Juzi kati kanifanya mimi nipigwe makofi na faza.
Kaka, hayo yote mimi nimeshayaona. Sasa hapo akili kichwani mwetu. Haiwezekani Masai aingie disco bwana.
Sasa tunafanyaje tena?
Wewe ndo mkubwa. Mimi nakusikiliza wewe, tufanyaje?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huo mchezo wote niachie mimi. Nige siku hizi
Mbili tu.
picha limeisha. Mimi si ndio jembe?
Wewe ndo jembe.
Au sio nige siku hizi?
Nakuaminia.
Au sio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Afu michezo yako yote nilikuwa naijua.
Michezo gani?
Ulikuwa unacheza na pili na siku. Wewe ulikuwa unataka kumtoa mbwa akachoka ndani. Uongo.
Sawa bwana, kaka akausha.
Basi fresh yani. Au sio safi tu ngoja kwanza nikakutana na mchizi kati au sio?
Safi bwana. Poa.
Fresh baadaye sister.
Safi poa.
Karibu sana kijana.
Asante sana mzee wangu.
Ndiyo.
Asante sana mzee wangu, samahani sana kama nitakukwaza kwa maswali nataka kuuliza. Maana nasemaga ulizae anataka kujua na kujifunza pia.
Sahihi.
Hapa kwenye kijiji chako kutokaga na watu walifariki wawili, ni mke na mume wale, si una hizo taarifa hizo fununu?
Taarifa ninazo. Hapa alikufa Masweta na mke wake, na mimi ndo mjumbe wao.
Kwani walikuwa na uhasama hivi, chuki na mtu yoyote hapa kijijini?
Hapana, hapa kuwepo na chuki wala uhasama na mtu yoyote, walikuwa wanaishi vizuri tu.
Kama mjumbe wewe, hawajawahi siku moja kuletea malalamishi, labda ugomvi, mifarakano?
Kwa kweli nitazungumza kweli kutoka moyoni mwangu, hawajaniletea kesi wala nini wala nini, hawana matatizo yote. Yaani walikuwa watu wanawapenda watu, hawakuwa na matatizo yote.
Sasa umekuacha mtoto labda hivi kabla hawajafa?
We bwana, mbona unaniuliza sana? Kwani we nani? Na kuona unauliza sana maswali, we nani?
Mimi ni ndugu yake, kwa sababu huyu aliyefariki na baba yangu umekuwa marafiki sana. Mara kwa mara huyu mzee aliyefariki alikuja nyumbani kwetu kule na mzee wangu anaongea mengi sana. Ila mimi tu sio mtembeaji mzuri sana, ndio maana sifahamiki kijiji cha huko, na kijiji cha pili huko ndo nafahamika sana.
Waliacha mtoto. Na kuhusu vifo vyao, kweli wamekufa, tumewazika, lakini sasa mimi sijui chochote kinachoendelea. Na kuhusu huyo mtoto, tulikuwa tunajaribu kutafuta ndugu zake wa karibu sana, maana mtoto mimi ninaye hapa nyumbani. Sasa mdhali wewe umeshafika na wewe ndugu yake wa karibu, sasa tukukabidhi huyo mtoto aende naye.
Hapana mzee wangu, unajua vitu vya kujipanga kidogo. Acha niende nyumbani nikaongee na wazazi, maana baba na mama wakiridhia kumfuata, nitamfuata mimi mwenyewe hapa kwa mguu wangu.
Sawa sawa. Sasa bwana, nakuomba chonde chonde, fanya mfanyavyo, muje mchukue damu yenu mkakae naye wenyewe.
Baba yangu aliondoka kabisa, mimi kwa mguu wangu mwenyewe nitakuja hapa kumfuata ndugu yangu na nitaondoka naye.
Asante sana,
Basi Mungu awabariki sana, maana najua hili kidogo linashuka mzee wangu.
kwa heri yako.
Haya, asante sana. Haya baba.
Asante sana bwana.
Haya, mbarikiwe sana.
Haya, asante bwana, asante. Haya bwana, mimi narudia hapa.
Sawa baba.
Samia, unajua babako anaumwa sana, lakini wewe hata hujali hata kidogo.
Kwa hiyo mimi dokta.
Sijamaanisha kama wewe ni dokta.
Sasa
Unajua macho yangu haaminishi akili yangu kama hiyo ndo tabia yako. Yaani kuwa na tena chembe chembe ya huruma basi kwa mzazi wako.
makubwa. Yaani leo mbwa kachoko unanipa ushauri mimi? Siamini macho yangu. Uliambiwa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Uchungu wa mwana ujuaye mzazi, lakini uchungu wa mzazi haujuaye mfanyakazi. Sikutegemea kama unaweza kuwa na roho kama hiyo. Babako mzazi.
Kwa hiyo mimi leo hii na roho mbaya, si ndio? Bwana utajua mwenyewe.